Amen.
Na leo amekuja hapo kanisani. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Kuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa na maana pia hiyo mkesha ukuweko na moja mkubali.
E.
Na niliwaambia kunao wanaokuja.
E.
Nyumba itajaa, haitajaa watu kutoka makanisa, itajaa watu kutoka kwa dunia kuokoka.
E. Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akaugua ugonjwa wa kifo, lakini maandiko yasema akawa na sauti ya kumwambia Bwana, nikumbuke, nimewahi fanya hii kwa nyumba yako, nimeitendea mtu fulani hili, Baba nikumbuke.
E. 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 Amen.
Hakutaka mwanadamu amkumbuke.
E.
Haleluya.
Amen.
Angekuwa anataka mwanadamu amkumbuke, angemwambia Isaia, ndio umenena na nitakufa, lakini niombee.
E.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mahali inaniambia, Biblia inasema ya kwamba akamwambia aliyeleta ripoti ya kwamba niombee.
E.
Hapana, aligeuka ukutani akatazama Bwana.
E.
Haleluya.
Amen.
Ripoti inapokuja mbaya inakutingiza mpaka unalala ukiwa una singizi,
Haulali vizuri, singizi ipatikani
kwa sababu ripoti imekuja. Kuna mmoja aliyejua kupewa hizo ripoti.
Amen.
Kuna mmoja wa kupewa hizo ripoti.
Amen.
Wanapoleta, enda kwake ukampelekee, enda kwake ukamwambie, ndio wamesema hii, ndio wamesema hii, na wewe baba unasema nini?
E. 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 E.
Baba kuna majibu ya hiyo ripoti yako imekuja.
Amen. E.
Bwana kuna majibu ya hiyo ripoti yako imeletwa.
E. Amen.
Usiogope, usihangaike, Bwana kuna ripoti.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, enda kwake mpelekee.
Amen. E.
Sema amen.
Amen.
Huyu mzee alitoa ushuhuda akasema amekaa hii kaunti ya Isiolo muda mrefu, lakini hajaingia kanisa. Kweli ama si kweli? Ndivyo ulisema mzee, umekaa hii kaunti ya Isiolo muda mrefu, lakini hujaingia kanisani. Ilikuwa siku yake ya kwanza kuingia kanisa na kuokoka.
Amen.
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ina maana tutamwombea huyu mzee sana.
E.
Haleluya.
Amen.
Lazima sauti yake na ulimi wake umkamate Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikutana na yeye mwambie Yesu asifiwe.
E.
Usimwangalie kama mtu wa kule nje.
E.
Mwambie wewe ni kiungo cha Bwana.
Amen.
Umeokoka, tunakufahamu.
E.
Unaenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaoenda mbinguni wasema amen.
Amen.
Come on.
Amen.
Watu wa Mungu wanaoenda mbinguni wako na furaha.
E.
Na ndio maana nikatangulia na wimbo ya kusema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo mimi si kitu kabisa.
E.
Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo mimi si kitu kabisa.
Kuwa marafiki zake hata kama wamekunena.
E.
Kuwa marafiki kwa sababu unataka kwenda mbinguni.
Amen.
Waonyeshe upendo hata kama ni maadui.
E.
Mwambie Bwana anawapenda.
Amen.
Mbinguni haina maadui.
E.
Ina watu wanakaa watakatifu.
Amen.
Ina watu wanao upendo wanaenda mbinguni.
Amen.
Elewa kutoka siku ya leo, upendo wako utamuokoa mtu ambaye amekataa kuokoka.
E. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wataguswa kwa sababu ya upendo.
E.
Waonyeshe upendo tu.
Amen.
Achilia roho yako kwa Bwana, waonyeshe upendo.
E.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema nini ninapoenda kumaliza?
Mstari wa 6.
Ehe.
Nami nitakuokoa wewe
Nami nitakuokoa wewe na mji huu
na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru,
na mkono wa mfalme wa Ashuru,
nami nitaulinda mji huu.
nami nitalinda mji huu.
Mstari wa 7.
Sema amen.
Amen.
Mji wetu utalindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na hata wanaponinena, Bwana atalinda mji huu.
Hata wanaponinena, Bwana atalinda mji huu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie hata kama wataniinukia, Bwana atainua mji wangu.
Hata kama wataniinukia, Bwana atainua mji wangu.
Bwana atalinda boma yangu.
Bwana atalinda boma yangu.
Bwana atalinda maisha yangu.
Bwana atalinda maisha yangu.
Bwana atalinda jamii yangu.
Bwana atalinda jamii yangu.
Haleluya.
Amen.
Hata wanaponena hawajakuondoa kwa jamii yako, bado jamii yako ina nguvu na itaendelea kwa jina la Yesu.
Eh. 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 Amen.
Upendo, upendo, upendo wa Bwana, upendo wa Mungu, upendo wa Bwana, upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo wa Bwana, upendo wa Mungu.
Upendo, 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 upendo.
Wapatie upendo wa Bwana, wapatie upendo wa Mungu.
Ndio Jehova. E.
Haleluya.
Amen.
Wanapoinuka
Wapatie upendo wa Bwana, mwambie Bwana nakupenda.
E. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema Bwana anaenda kuachilia juu ya maisha yako, hata kana kwamba wameongea, Bwana anaachilia upendo.
E. E. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umekaa muda wa miaka mingi, unataka kufanya hii haifanikiwi, unataka kufika hatua hii hauwezi ukafika.
E.
Ni kwa sababu kuna watu walikaa kinyume, wakafunga baraka zako, wakafunga maono yako, wakafunga fedha zako, usije ukafanikiwa.
Mm. Mm. E.
Leo kwa sababu ya upendo wa Bwana atafungua.
Amen.
Bwana atafungua.
Amen.
Bwana atafungua.
Amen.
Bwana atarejesha, Bwana atainua.
Amen. Amen.
Mutazame Bwana, mwambie Baba, nirejeshe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia kwa sababu ya huo upendo, hata hiyo nchi yenu nitaiponya.
Amen.
Ilikuwa imegonjeka, ndio ugonjwa utaondoka.
E. Amen.
Sema amen.
Amen.
Najua kuna watu wako na mashinda, shida tofauti. Kuna ugonjwa ambayo unatazama mpaka unaanza kuupatia jina ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wako, sema leo huu ugonjwa si wangu, na ukatae in Jesus name.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema si wangu.
Si wangu.
Ah, Bwana pewe sifa.
Amen.
Wewe sikiza nikwambie, guza aliye karibu na mwambie ugonjwa si wako.
Ugonjwa si wako.
Tikize tumwambie ugonjwa si wako.
Ugonjwa si wako.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ugonjwa ambao umebahatisha majina ukaupatia majina, huo sio ugonjwa wako. Na usiwahi kuja kuniambia ugonjwa wangu.
E. E.
Wako wewe, wako ulitoa wapi?
Eh.
Haleluya.
Amen.
Huo ugonjwa wako ulitoa wapi? Huu ugonjwa ulikuwa wa Hezekia, ulikuwa wa kuletwa, ndio Bwana akaangalia akasema, ah, na umelia sana, haya machozi umetoa kwa sababu yangu, hakika nimekusikiza, nimekuongezea miaka 15.
Mm. Amen. E.
Sababu haleluya.
Amen. Amen.
Kupewa miaka 15 ni kitu kirefu sana.
E.
Haleluya.
Amen.
Na ndio uangalie ujue maisha ni marefu. Angalia mtoto wako wa kutoka mwaka moja, miaka 2, 3, 10, 15. Hicho kipindi umesukuma naye ni kidogo?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Ni kipindi kidogo?
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mstari wa mwisho tunapofunga.
Mstari wa 7. Jambo hili liwe ishara kwako
Hey.
Liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana
itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili
atalitimiza jambo hili aliyolisema.
alilolisema.
Sema amen.
Amen.
Yale yote Bwana alinena mwaka jana,
E.
sasa uko mwaka mpya, hapa ndipo yanaenda kutimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaenda kutimiza.
E.
Simama na miguu yako. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Tusimame. Nataka kumuomba Bwana atakayetimiza.